Nataka nitumie nafasi hii, nataka nitumie jukwaa hili kumpelekea ujumbe mwenyekiti wa Chadema Mbowe, amuonye makamo wake Tundu Lissu. Maneno anayoyatamka dhidi ya rais, sisi tumechoka, hatutayavumilia. Tundu Lissu wakati amekimbia nchi hii alimtafuta rais akamuomba, uongo kweli? Naomba nirudi nyumbani, naomba unilinde. Mama akakubali. Tundu Lissu karudi Tanzania. Kurudi Tanzania, Tundu Lissu anakuwa mtu wa kwanza kumkashifu rais. Kweli shukrani ya punda ni mateke. Kama ana jambo la kumshauri rais kuhusu bandari, amtafute kama alivyomtafuta Uingereza. Mbona kule alimtafuta kaongea naye? Shida iko wapi kumtafuta hapa Dar es Salaam, wakutane, amwambie ushauri wangu ni huu, tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombea fito. Lakini kila kikao, rais huyu Mzanzibari, oh, rais waziri Mzanzibari. Kwani alipoenda kumuomba amsaidie alikuwa mtu wa wapi? Si alikuwa Mzanzibari hivyo hivyo? Kwa hiyo kumuomba amsaidie kurudi nyumbani, kumuomba amsaidie kulinda pale Uzanzibari ya kuona. Lakini leo anaanza kelele Mzanzibari, Mzanzibari, mambo ya kipuuzi ya ubaguzi hatuyataki. Diwani wa kata hii ni kabila gani? Sio Mchaga? Hamjampokea, hamfanyi naye kazi. Mama wa watu anapenda watu na amehakikisha kata yenu ina maendeleo makubwa kwa kushirikiana na wenzake. Piga makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Tunataka Watanzania wa namna hiyo, watu wanaoweza kwenda kokote, wakaishi popote, wakafanya kazi popote, wakashirikiana na wenzao kupigania maendeleo.